Waswahili wanasema uzibe ufa ushinde kujenga nini? Ukuta, kwa sababu gharama ambayo nilitakiwa niitumie kwa ajili ya kuziba ule ufa, kama kulikuwa na kamlango kadogo ambacho kalikuwa kampe yeye nafasi ya kuingia, gharama ile ni ndogo sana kuliko gharama ya kuja kumtoa shetani aliye ndani. Ndio maana leo tunaona kanisa la Kristo kila siku ni mapepo yanalipuka, kila siku ni mapepo. Mimi sijasema jamani watu wasilipuke mapepo. Sasa kama wanayatafuta wenyewe wacha yalipuke, lakini sijasema vibaya katika hilo. Ama wengine unakuta wamevamiwa tu kwa namna moja ama nyingine. Wakati mwingine mtu unaweza ukajikuta labda ulimkaribisha mtu ukifikiri ni ndugu, ni rafiki, alafu ikatokea ukajikuta na wewe umeshavaliwa na roho ama akakufanyia vibaya. Ziko njia nyingi, lakini nachukua mfano, nazungumzia wale ambao kwa makusudi mazima ambayo wanajikuta kwamba wanayaishi hayo maisha ambayo walikuwa wao ndio wamepewa dhamana ya kulinda mipaka ya wokovu wao. Sasa hili ni jambo ambalo kile nilichosema kwamba shetani anawafundisha watu ujanja lakini usiokuwa na akili, kwamba anajua wewe hata ukiwa mjanja, tapeli hata siku moja anatumia ujanja kwa sababu ya hila iliyoko ndani yake, hawezi. Ndio maana kila siku inabidi atapeli ndio aweze kuishi. Kila siku anatapeli aweze kuishi, kwa sababu katika kile anachokitapeli hawezi kukitunza kikazaa ama kikawa mali yake, yani kwa maana kikadumu na yeye. Kwa hiyo anatapeli leo, anajua atarudi tena, ama ataenda kwa mwingine, ama ataenda kwa mwingine. Hiyo ndio tabia yao. Na tapeli anachukua mali ya mtu alafu anaitumia kwa ukubwa zaidi ama kwa fujo zaidi ama anafanya matumizi ya gharama zaidi kwa mali isiyokuwa yake, kwa sababu hana uchungu nayo. Na ndicho anachokifanya shetani. Shetani akimpata mtu aliyeokoka, kwa sababu hana uchungu naye, ndio maana anaweza akamtumikisha vibaya sana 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 sana. Lakini neema ya Mungu ambaye Bwana ameifunua kwetu kwa njia ya wokovu, ametubebesha sisi dhamana ya kuitunza na kulinda mipaka ya wokovu wetu. Sasa kabla hujaanza kusema shetani alifanyaje, sio alikosea njia akaja, kabla hujasema chochote, tafuta wewe mwenyewe, je, unalinda mipaka ya wokovu wako? Ndio maana nikasema pale mwanzo, Yesu alisema mkuu wa ulimwengu huu yuaja, lakini hana kitu na mimi. Kwa maana yake ni kwamba alikuwa anajua nafasi yake katika kulinda mipaka. Sasa kutokulinda mipaka ama kutokujua nafasi ya kulinda mipaka yangu, ndio kila siku shetani hawezi toka kwenye mdomo wangu. Kila siku nitakuwa lazima nimzungumze, sipomtaja sina raha. Lakini kumbe nitakiwa kumtaja Yesu kila siku. Lakini sasa utakuta kila siku mtu hata Yesu hana habari naye, lakini shetani lazima amtaje. Akiona hivi, shindwa shetani. Shindwa shetani. Yaani huoni raha bila kumtaja huyo shetani. Na simwache apite aende zake, kama alikuja kama panya si aende. Kwa sababu gani? Wewe unasema mimi najua kulinda mipaka ya wokovu wangu, kwamba atakapokuja kwa njia hii, hata kama atakuja aonyeshe dalili zozote ndani yangu, na kukawa kuna dalili za kuenda kama vile nataka kuingia kwenda kufanya. Jamani, ukiweza kulinda mipaka ya wokovu wako, Roho Mtakatifu yuko pamoja nawe. Malaika wanazunguka, ndio walinzi wa mipaka ya wokovu wako, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio atakayekuambia hii hapo unapoelekea ni pabaya, hii utafungua mlango itakuwa hasara, hii usifanye. Unashangaa tu ni kitu kimefanyika, mara umeghafilika, umekuwa na hasira. Sawa, umekuwa na hasira, lakini sasa hiyo unasikia hapana, nenda kaombe msamaha. Na wewe unaondoka unaenda kuomba msamaha. Unalinda mipaka, yani Kwa sababu anajua alichokifanya, ameweka ujanja ndani yangu, lakini pasipokuwa na akili. Kwa hiyo kwa sababu sina akili, sitaweza kutenda kwa akili. Na kwa sababu siwezi kutenda kwa akili, yeye anaweza kunitenda mimi kwa hila, na mimi sitaweza kugundua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema ya Mungu iweze kututosha. Tunaona hawa watu waliweza, akili ambayo waliweza kuitumia saa hiyo hiyo na saa hiyo hiyo ilileta solution. Yaani ni dakika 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 Yesu akifundisha anashangaa, ni nini tena? Unashangaa mtu ameshushwa hapo chini. Yaani hata hakukuwa na namna. Kuna ni Jumapili iliyopita tukasema tunaingia kinyume cha nini? Kinyume cha utaratibu. Tukasema kama yule mwanamke alipoingia aliyetoka na damu miaka 12, ambapo ilikuwa sio sheria kugusana na kuhani, ni kwa sababu ilikuwa Agano la Kale ilikuwa ni makosa, hata mpaka sasa bado ni makosa kwamba hairuhusiwi, kwamba yule atakuwa ni najisi. Lakini yeye akasema navunja huo utaratibu leo, nitapenya. Na sasa akajua nikitembea kwa kusimama watanizuia, maana wanamjua miaka 12 mtaa mzima unamjua kwamba huyu anatoka damu. Sasa anaenda wapi kumsogelea yule? Wangemtoa wakamwambia wewe wewe wewe, wangemfukuza. Akasema ili wasipate nafasi ya kunifukuza, napita chini ya miguu yao wasinione. Mimi atakuja kushangaa mimi nimeshashika pindo la Yesu. Na ndicho alichokifanya. Kwa hiyo unashangaa kwamba kwa dakika hiyo hiyo, dakika hiyo na majibu yake yakatokea. Sasa na sisi hiyo ndio akili tunayosema kwamba tunapaswa kuwa nao, lakini shetani amefanya tunakuwa wajanja, ila maanake ujanja unamuingiza mtu kwenye ujuaji. Na ndio maana mtu anapoingia ama akifikia kwenye hatua ya kuwa mjuaji, anakuwa haambiliki. Sasa leo tuna watu ama tumekuwa sisi ni kanisa tu ambao ni wajuaji, ndio maana hatuambiliki. Hata Roho Mungu akisema na sisi kupitia neno lake, sisi twajua zaidi ya ile neno. Hatutaki kabisa hata kulifuata, tunajua. Sasa kwa maana hiyo, ina maana kwamba ujanja ambao shetani ameweka ndani yetu, anajua kabisa unatuelekeza kwenye kuangamia ama anatufikisha kwenye kuangamizwa. Na ndio maana neno linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini neema ya Mungu iweze kututosha. Hawa watu waliweza kupata majibu yao kwa dakika hiyo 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 hiyo. Wewe fikiria, watu wamekaa ndani pale wanasubiri Yesu afundishe, sijui ndo aombee baada ya kufundisha. Lakini hapa ametokea mtu saa hiyo hiyo, saa hiyo amepata muujiza wake. Saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo amepata muujiza wake. Hakukaa miongoni mwa wale watu waliokuwa pale wanasikiliza. Kama kulikuwa na wagonjwa walikuwa pale, walikuwa bado wamekaa. Unaweza kuta wengine wamekaa pale tu wanawaza, wanasema huyu aongee tu, anafundisha bwana, si afike saa kuombea. Kama wengine wanapokujaga kanisani, wanaenda kanisani, wanaona kama vile mafundisho hayawahusu. Kumbe wakati mwingine hata huo uponyaji unapitia kwenye neno. Kwa hiyo nakuta mtu amekaa tu pale anawaza ile, anawaza lile, anakaa kama vile anasema naye amalizi, naye amalizi. Na Mungu akawaletea nani, shetani akawaletea watumishi wa kukuletea mstari mmoja tu baada ya robo saa ili usitoke sana kwa kufanyia sarakasi. Kwa sababu hawataki kusikiliza mafundisho, unaona, kwa sababu yeye anacho kilichomleta. Lakini hawa wamekuja tu pap pap pap, na uponyaji umepatikana, msamaha umepatikana, wamekuwa huru. Na kuna watu wamekaa hapo siku zote. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwenye akili na kuna aliye mjanja. Aliye mjanja atakaa hapo siku zote. Kukaa kwake na kuonekana kwake katika umbile lake, yani kama mtu, haina maana kwamba mtu huyu yuko na Mungu ama anampenda Yesu. Ndio maana tuna watu ndani ya kanisa, tunawajaza watu ndani ya kanisa wasiokwenda mbinguni. Tunajaza watu ndani ya kanisa wasiokwenda mbinguni kwa sababu ya ujanja walionao pasipo akili. Tutaangalia, tutaona kwa nini nasema sana kuhusu akili. Pasipo akili, kwa sababu akili haiwezi kupokea, huwezi kupokea hiyo akili pasipo kuwekewa kitu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu chenyewe tunachotakiwa kuwekewa hatukitaki. Sasa akili tunaitoa wapi mpaka ndio tuweze kupata ile mbinu sasa ya kuweza kumiliki malango ya adui, kuweza sasa kukulinda mipaka yetu. Kwa hiyo ina maana kwamba yale ama yale maarifa yale ambayo Mungu katika hekima yake alionayo kwa ajili ya sisi kuweza kufanya ama kusimamia ama kutenda, kumiliki, hatuwezi kupata. Sulemani alienda kuabudu, na alipofika kule akaambiwa omba lolote unalotaka.
Yeye akasema kweli naweza nikaomba mali, najua Mungu utanipa. Lakini akasema hapana, nina watu ambao nawamiliki na waendesha na waongoza, ni wakubwa, wengine wazee, wana akili, walikuwa wanafanya kazi na baba yangu, na mimi ni mtoto, nawezaje kwenda nao? Akanipa nipe moyo wa adili. Kaambia nipe moyo wa adili ili niweze kujua namna gani ya kuingia na kutoka, namna gani ya kuweza kufanya maamuzi. Na Mungu akampa. Sasa kile ambacho mwanadamu ama mtu anatakiwa akipokee kutoka kwa Mungu, ndiposa kimwezeshe sasa kutengeneza maisha yake yawe mepesi kuishi, hatutaki kupokea. Na ndio maana Bwana anasemaga siku zote, neno la Kristo linaponya kwa 75%. Mtu yoyote anayelikataa neno la Kristo hawezi kupokea uponyaji uliotimilifu, kwa sababu asilimia robo tatu ya uponyaji na ukombozi unapatikana kwenye neno. Neno 75%, alafu maombi ni 25%. Sasa watu hawataki hilo neno, wanataka maombi peke yake. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu unakuwa kila siku lazima uje ukaombewe, lazima uje ukapate nini, Panadol, aspirini. Lakini neno, kwa sababu neno linafanya kazi. Yaani niseme kwamba neno, wacha niseme tu hivi, nitumie lugha hii. Unapoenda kwa daktari kutaka kutibiwa, unaumwa, wewe unasikia unaumwa, hujui unaumwa nini. Utasema tu sijui ni malaria, sijui ni typhoid, sijui ni UTI, nasikia dalili kama za malaria, lakini huwezi jua kama ni malaria mpaka upitishwe kwenye vipimo. Kwa hiyo ninapotoka nyumbani nikaenda hospitali, naenda kumwona daktari, hata daktari mwenyewe nitamweleza nasikia kichwa kinauma, sijui nasikia uvivu, sijui nasikia kulegea, nasikia mifupa, sijui nafanyaje, hivyo nasikia usingizi, nasikia joto, nasikia kutetemeka, vyovyote utakavyoweza kumwelezea, lakini hata yeye hawezi kusema kwamba hii ni malaria, lazima atasema kwenye vipimo kwanza, kwa sababu vipimo sasa pale utakwenda ukatoe, kama ni ukatoe mikojo, ukatoe damu, na damu ni aina gani, utatolewa kulingana na maelezo yako. Kwa hiyo sasa vile vyote vinapelekwa mahali panaitwa laboratory. Na nikishapelekwa pale, wala yule aliyeko kule laboratory yeye hajui pia, isipokuwa sasa zile mashini ambazo ndizo zitakazokagua kile kilichowekwa hapo, ndio kitakagua. Huyu ndio anaona, aha, hapa tumeona wadudu hawa hivi na hivi na hivi. Kutokana na alivyosomea anajua okay, hivi ni wadudu wa malaria hao wamepatikana, ama sijui ni UTI, ama sijui ni nini nini nini. Ndio ataandika pale, itarudishwa kwa daktari. Daktari ndio ataweza. Kisharudishwa kwa daktari, daktari kwani ana kazi tena hapo? Hana. Ile majibu iliyorudishwa kwake, kazi alionayo atafanya kazi kupitia majibu ya maabara. Majibu ndio atamwambia yeye sasa ni nini utafanya. Kwa hiyo sasa atasema ni dawa gani ataandikiwa mtu huyu, ama ni sindano, ama akapata uchunguzi zaidi kulingana na kile ambacho kimeonekana. Kwa hiyo waweze kuona zaidi ni nini. Sasa tunaposema habari ya neno, neno ndio huwa linamuingiza mtu kule maabara, linaingiza nafsi ya mtu. Yaani kila neno linapotolewa linatakiwa lifanye kazi ya kuchunguza mishipa, damu ya fahamu na kila kitu. Tukisema mishipa, tunao mwili wa kiroho ambao una system ya utendaji. Sasa mishipa yake, damu, kila lile neno linapenya kule, likipenya kule linakutana na wadudu, kwa maana kuna bakteria, kuna vijidudu vimeingia humo, labda kwa sababu fulani, nilikunywa maji machafu, nilisikia maneno machafu, watu wakinena mimi nikasikia nikanajisika, niliona vitu vichafu nikanajisika. Kwa hiyo wale wadudu wako mule ndani katika mwili wangu wa kiroho. Sasa ili mimi sasa nijitambue kwamba mwili wangu una madhaifu ama una shida, nitaona kwamba mwili wangu wa kiroho unashindwa kufunction, unashindwa kutembea katika mwendo wa wokovu. Kwa maana kanisani nasikia uvivu kwenda. Kwani ukiwa na malaria si unasikia uvivu? Unasikia hata hamu ya kula sina. Na mwili wa kiroho unafika mahali unakuta mtu anakuwa hana hamu ya kula neno. Huo ni mwili ambao tayari ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta ni nini ambacho Ndiposa neno lile litaenda kubaini ugonjwa. Likisha baini ugonjwa, ni nini kinachotakiwa kufanyika? Kinachotakiwa kufanyika ni yule mtu apate dawa ama matibabu yanayostahili. Inategemea kama yule mtu ameathirika sana, ndio yule mtu atatakiwa kufanyiwa tafuta mzizi ili tuweze kung'oa ule mzizi, ndiposa sasa huyu mtu aweze kwenda vizuri. Sasa unakuta kwamba mtu yuko katika hali ya namna hiyo, wewe ukija nikakuwekea mkono, hakuna kitu kitafanyika, kwa sababu athari zilizofanyika kule ndani yako inahitaji usikie neno, ulisikie neno, upate mafundisho. Ukipata fundisho hili utaona, kumbe mimi ni mvivu kuomba, kumbe hii inaweza kuwa ndio hichi ndio kinanikamata. Mimi sina hamu ya neno kabisa, nikienda kanisani na kama vile wamalize tu mimi niondoke. Ni kama vile umeshikiwa bunduki ukae kanisani. Unaona, kumbe hii ndio sababisho. Basi sasa wewe unaujua ule ugonjwa, alafu pia unajua ni namna gani ya kuweza kuondoka katika ugonjwa huo, kwa sababu neno linapenya katika mishipa ya damu na kuonyesha wadudu walioko ambao tiba yake inajulikana, kwamba neno lina tiba moja kwa moja, kwamba kama nimekuwa nimeshikiliwa katika eneo hili, ina maana tiba yake inajulikana. Kwa hiyo unaweza ukafunguliwa. Lakini mimi nikikuombea tu ama mtumishi akikuombea tu kwa aina hii ninalosema, hakuna ubaya kuombewa, watu wanaombewa na tunawaombea na watu. Lakini kwa aina hii ninalozungumza, tunazungumza habari ya kumiliki malango ya adui. Huwezi kumiliki malango ya adui kwa kila siku kuja kuambiwa uwekewe mikono. Malango ya adui utamiliki wakati umepata akili. Sasa na watu tunaishi katika ujanja, alafu tunataka kumiliki. Wakati unafikiria kumiliki, unashangaa umeshamilikiwa na adui shetani. Kwa hiyo unashangaa umeshaingia mahali ambapo sipo ama sivyo ambavyo ulivyokuwa umefikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mtu ama hawa watu wao walipofika pale, walikuwa wanaona uponyaji wa mgonjwa wao, walikuwa wanaona uponyaji, hawakuwa wanaona kitu chengine. Wale watu waliokuwa wamejazana kule ndani hawakuwa ishu kwao, wala hawakutaka kuoa. Sasa sisi hatujaja kuwafuata watu wajazane, sisi tunataka tutafute namna gani tutamfikia. Tuna shida yetu ile iko kule madhabahuni. Kwa hiyo namna gani tutamfikia? Kwa hiyo wakatafuta njia ambayo nyepesi, lakini njia ambayo nyepesi waliitafuta mpaka wakiipata ni kwa sababu kuna kitu waliona. Na mimi ninapotafuta njia ambayo siipati, pia kuna kitu nakuwa nimeona. Ndio sasa tunarudi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ninaona kushindwa, ndivyo nitakavyoshindwa. Hata kama nitaifanya bidii, lakini ndivyo nitakavyoendelea kushindwa. Lakini nikiona ushindi, ushindi nitaupokea. Bwana Yesu.